Naanza na kichwa cha somo langu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwabudu na kumtumikia Mungu wa mambo yasiyowezekana. Tunamwabudu na kumtumikia Mungu wa mambo yasiyowezekana. We worship and serve God of the impossibilities. Na kwa maana hiyo sasa tunaweza tukawa na ndoto kubwa kwa sababu tuna Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia leo nikizungumza sana swala la ndoto nikiwa na maana ya vision, maono, sio zile ambazo tunaonaga tukilala. A dream, yani ni ile hali ya kwamba unatamani baada ya miaka 10 uwe nani, maisha yako yaweje, familia yako iweje. A dream, ndoto, maono. Sasa kwa kuwa Mungu wetu, Mungu unayemwabudu, Mungu unayemtumikia ni Mungu wa mambo yasiyowezekana, maana yake ni kwamba unaweza ukaota chochote. Kwake yeye hakuna lisilowezekana. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 34, Biblia inasema hivi. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Mstari wa 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Alafu naomba niruke nisome mstari wa 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mstari wa 38, Mariam akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Angelikuwa mwanaume angesema mimi ni mtumwa wa Bwana, lakini kwa mwanamke anasema mimi ni mjakazi wa Bwana, a housemaid. Na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Mwenyezi Mungu ayabariki maneno yake na watu wote tuseme amina. Unajua, nilikuwa natafakari jambo la ajabu sana ambalo Mungu analifanya, kwamba anapotaka kufanya jambo lolote duniani hawatumii malaika, anawatumia wanadamu. It's so amazing. Sasa na hiyo itusaidie kujua. Wakati fulani nilitaka kupata shida sana nilipokuwa Nairobi chuoni nasoma, nikawa ninaumwa, na kwa bahati mbaya madaktari walikuwa na shida na serikali kwa kagoma. Ndio unaelewa umuhimu wa daktari. Wamegoma. Kwa hiyo hakuna kitu kinaendelea mpaka baadaye serikali ikakaa nao, wakaelewana, wakakubaliana, huduma zikaendelea. Ukienda kwenye uwanja wa ndege ukikuta wafanyakazi wamegoma, hamna safari. Lakini Mungu licha ya kwamba anapotaka kufanya jambo lolote, na nachelea kusema hawezi kwa sababu Mungu anaweza yote. Kwa hiyo narudia kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo lolote duniani, if he wants to accomplish anything on earth, hawatumi malaika, anatumia wanadamu kama mimi, wewe. Lakini ikitokea wanadamu tumegoma, Kama wale madaktari walivyofanya. Hata Tanzania imewahi kuwa na mgomo wa madaktari. Ndugu zangu wa Kenya, msije mkasema mbona wanasema tu Kenya, ila nashuhudia kwa sababu mimi ilitokea nikiwa kule. Lakini hata Tanzania kuna wakati madaktari walifanya nini? Waligoma. Yaani ikatokea mimi nikasema, oh, kumbe Mungu hawezi kufanya jambo lolote, lazima nitumie mimi, kwa hiyo sitaki. Mungu kazi yake huwa haikwami. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku fulani Yesu alikuwa anakwenda Yerusalemu na watu wakachukua matawi wakawa wanamsifu, wanamwabudu. Mafarisayo wakawaambia watu, nyamazeni, acheni kupiga kelele. Maana yake ni kwamba walikuwa wanasema msimsifu Yesu, kama ambavyo kuna baadhi ya watu wanataka kuamini kwamba ibada zetu ni kelele, wakati sio kelele. Sisi hivi ndivyo tunavyoabudu. Jamani, amina. Yesu akasemaje kwenye Luka sura ya 19 mstari wa 40? Hakusema jamani, wakigoma hawa itakuwa kwaje? Akasema hivi, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Mawe. Kwenye Mathayo sura ya 3, Wayahudi walikuwa wanajivuna sana kwa sababu wao ni wa uzao wa Ibrahimu na kadhalika. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anazungumza nao, neno hili walikuwa wanalitumia sana, sisi ni wa uzao wa Ibrahimu, hatujawahi kuwa watumwa, sisi ni wa uzao wa Ibrahimu. Yesu akawaambia maneno haya, sura ya 3 mstari wa 9, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Yaani akamwambia hilo si jambo, sio issue. Ni kweli, but kwa Mungu it's not issue. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Mara mbili na mahali pengine pengi Mungu anaweza kuchukua mawe na kuyafanya. Sasa hakuwa anazungumza literally mawe, alikuwa anasema hivi, Mungu anaweza akachukua vitu ambavyo vinaonekana havifai vikalifanya shauri la Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. He is a God of quality. Ni Mungu ambaye anaweza akamchukua mtu wa darasa la 7 akamtransform, akambadilisha, halafu kashangaa akawa chombo cha kufaa. Anaweza akamchukua mvuta bangi akamuokoa, akambadilisha, akaja kuwa mhubiri. Alishachukuaga mabamedi ambao walikuwa wamekataliwa, wanaonekana ni malaya, makahaba, akawaokoa, akawasafisha, akawabadilisha, wakawa wanakwaya, viongozi wa sifa wa ajabu. Lakini ukweli unabakia ya kwamba Mungu kwa sehemu kubwa katika utendaji wake on earth, duniani, anatumia wanadamu. Mwambie jirani yako, anatumia wanadamu. Ni muhimu sana kukazia hili jambo kwa sababu sasa hivi kuna jitihada nyingi sana zinaendelea za watu ambao kwa sababu zao binafsi wanawashajiisha watu ya kwamba ukishaokoka ukamjua Mungu, you don't need anybody. It is them and God. Ni wao na Mungu tu. Uhitaji mchungaji, uhitaji bishop, uhitaji. Unajua wanakwenda mpaka inafikia mahali wengine wanasema you don't need even a church. Hii ni hatari sana. Si jambo la kusema mtu ana mind. I don't mind. I'm serious. Wala si hofu kwamba napoteza kazi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, Captain Luteni Munga, nikamwambia hivi, mimi I was very smart na hivi marafiki zangu waliobakia jeshi sasa hivi ni mageneral. Lakini Mungu aliniita. Na hii ndio kweli ya kwamba tunahitajiana. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Ndoa yako ikiwa na shida, wewe moja kwa moja kwa Mungu, unaenda kwa mchungaji anakucancel. Ukitaka kufunga ndoa, malaika hawaji Ndoa. Mbona ni sisi tulikufungia ndoa? Kwa nini ukusema nishaokoka basi, kwa hiyo sasa nitaita angels? Na naposema tunahitajiana, sio tu mimi, yani mimi nakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi na unamhitaji huyo mshirika mwenzako wa kulia na kushoto. Hivi ninaeleweka mtu tunapoongea hapa, mtu mmoja ampigie Mungu makofi makubwa sana. Mungu anapotaka kufanya jambo duniani anawatumia wanadamu. Hata Yesu alikuwa mbinguni akiwa Mungu, lakini alipotaka kuja duniani akafanyika kuwa mwanadamu, si ndio? Paulo anasema maneno mazito sana kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu, ambaye mstari wa 6 alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Kwa hiyo unaona Yesu Mungu alipotaka kumtuma mwanawe hakushuka kama Mungu, akashuka kama mwanadamu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Lakini mstari wa 18 anasema huyo neno akafanyika nini jamani? Mwili. Hata Roho Mtakatifu aliposhuka hakushuka kwa malaika, alishuka kwa wanadamu. Yesu alipochagua mitume alichagua wanadamu. Anakwenda mlimani, Luka sura ya 6, na kesha anaomba usiku kucha. Aliposhuka akachagua wanadamu, people. Na unajua walikuwa wanadamu wa kawaida sana. Akina Petro walikuwa wanadamu wa kawaida sana, wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wachunga kondoo, wengine hawakuwa na elimu kama mimi, na waliosoma walikuwepo. Kina Mathayo alikuwa tax collector, Luka was a doctor. Paulo anasema hivi kwenye Efeso 4, alitoa wengine wanadamu kuwa mitume, wanadamu kuwa manabii, wanadamu kuwa wainjilisti, wanadamu na wachungaji na walimu, wanadamu. Sisi wote hapa ni watumishi wa Mungu, lakini kuna levels za utumishi, whether we like it or not. Wote ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu amegawanya huduma hizi katika maeneo mawili. Kuna watu wanamtumikia Mungu full time, waliacha kazi zao, waliacha shughuli zao. Don't ever think kila unayemuona mchungaji ni mjinga mjinga, omba omba. Never. No. Me from 4 nilichukua division 1.17 na combination zote zilikubali. Yaani ni mwalimu anaambia unaenda ipi, art ilikubali, science ilikubali, everything. Mimi nimepiga chemistry B, physics B, math A. Wewe wacha hii. Lakini Mungu aliniita akaniponda ponda. And wengine imetuchukua miaka kuandaliwa ili tuweze kukuletea neno hili kwa usahihi. Jamani, amina watu wa Bwana. Tulifafanue, tukwambie mamajusi sio mijusi mikubwa. Ni astrologers, wataalamu wa nyota walitoka mashariki wapi? Tukwambie ni Iran. Unajua, halafu unaelewa zaidi kwa sababu neno linapofafanua, they are talking about simplicity. What is simplicity? Hata Yesu Kristo alihubiri neno akalifafanua, na walipofika kule kwenye milima baadaye walikaa wanafunzi wakasema, Bwana hatujaelewa, tufafanulie zaidi, ile mbegu maana yake ni nini? Yule mpanzi ni nani? Ay. Ay. Mungu, tunazungumzia kuwa na ndoto, na leo nataka utoke hapa Uwe na ndoto kubwa, na kama unayo ndoto yako isife, kwa sababu ndoto ni kama kitu kilicho hai, huwa kina tabia ya kuzaliwa, halafu kisipolelewa kinakufa. Lakini ukikilea ndoto huwa ina tabia ya kukua na kuongezeka na kuwa kubwa zaidi. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo ni maoni yangu na ni maombi yangu ya kwamba Bwana, wale ambao hamna ndoto awape ndoto kubwa, wale ambao mko nazo kubwa mzilinde, mzitunze. Kwa sababu gani? Tunamwamini Mungu wa mambo asiyowezekana. Lakini huyu Mungu ambaye wa mambo yasiyowezekana, he uses people, anawatumia wanadamu. Na ndio maana hawa wanadamu wenyewe walipoitwa wengine walikataa, kwa sababu waliona hawastahili. Sitasahau ujumbe wangu wa kwanza siku hiyo, mara ya kwanza mwaka 89, no 1990, niko chuini pale, nilikuwa mshirika wa karibu nampenda Yesu, kiongozi wa sifa, na tulikuwa tunaongoza sifa wakati hakukuwa na magitaa, kwa hiyo ni makofi mpaka ukirudi nyumbani mikono hii inawaka moto. Hatukuwa na visaidizi, hatukuwa na vilongalonga kama hivi. Kwani kwa kiongozi wa sifa, na pambio zetu zilikuwa tu, yani hizo unakwenda tu moja kwa moja, haina yani tulikuwa tujui. Lakini sasa hivi ashukuriwe Bwana. Ilikuwa tu njia ile ni nyembamba iendayo uzima, na wewe unajibu hivyo, njia ile ni nyembamba iendayo, unarudia tena, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Oh, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Yaani tunaimba hiyo watu wanabarikiwa. Hatukuelewa lakini unajua uimbaji ni art. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu na wenyewe sasa unakuwa na kuongezeka. Kwa hiyo wanapoimba vijana hapa tunasikia kubarikiwa, tunajisikia kuinuliwa. Hebu mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. So I was just a member, lakini sikio mchungaji akaniita Jumapili baada ya ibada akaniambia njoo nione ofisini. Nilipoenda kumuona ofisini akanambia Jumapili ijayo utahubiri. Ai, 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 nini? Biashara gani sasa? Nini? Nikamwambia mzee acha utani mzee, tusitaniane kabisa. Kuhubiri naanzia wapi? Nakumbuka nilimwambia pastor kile utahubiri. Ah, pastor you're kidding. Nikamwambia haiwezekani pastor, acha. Nikamwambia no, haiwezekani. Ukisikia mtu anajiamini sana kutumika in the first hand, sijui, kila mtu ana namna yake. Mimi niliogopa. Musa alipofuatwa, alipoambiwa nenda ukatoe wana wa Israeli, alitoa excuse zaidi ya 5. Yote ile alikuwa anasema siwezi, siwezi kuongea, alisema siwezi. Nakumbuka nilipomwambia Mary utakuwa mchungaji. Mzee Kaganga acha utani. Nikamwambia wewe ni Mkenya, mimi sitaniana na Wakenya, mimi wewe nataniana na Wangono. I'm serious. Gideoni alipofuatwa akasemaje? Kasome sura ya 6 mstari wa 15. Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase na mimi ndiye niliye mdogo. Yeremia akasemaje? Siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Nirudi nyumbani siku ile baada ya mchungaji kunikomalia akasema sitanii. Na nilikuwa likizo siku hiyo, nilikuwa tu nyumbani. Kwa hiyo Jumatatu nikaanza kuichukua Biblia, nikashangaa Biblia imekuwa kubwa kuliko siku zote. Nikaanza kuhangaika kuandaa ujumbe. Jumatatu nilikuwa na notebook, nilichana karibu notebook mbili, maana kila nayoandaa naona haifai. Kila naandaa naona haifanye nini? Haifai. Jumanne haifai. Jumatano sina ujumbe. Jumapili inafanya nini? Inakaribia. Jumatano kwenye Bible study nikamwambia mchungaji, naomba nikukuuliza, hivi ulisemaje kuhusu Jumapili? Akasema Jumapili unahubiri wewe. Sasa kumwambia mpaka sasa sina ujumbe, nilishindwa. Nilichokifanya, alipoondoka watu wote walipoondoka Bible study, mimi sikuondoka, nikabaki kanisani. Nikaanza maombi Jumatano, nikaanza maombi Alhamisi. Pale ambapo unajiona ufai, ndipo inakusukuma kutafuta msaada wa Bwana.
Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Ijumaa niko hapo. Na wakati huo nilikuwa nakaa karibu tu na kanisani, kwa mimi nikahamia kanisani. Jumapili yaani ibada ilivyokuwa inaendelea mimi nitamani iendelee tu, lakini kumbe ibada hata iendelee vipi, kuna wakati watasema, mchungaji akasema leo tuna kijana hapa askari wa jeshi anampenda Yesu, amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, atatuhudumia Mr. Nakwambia nilitoka pale na kuja pale, nasikia jasho, nasikia kutetemeka, sielewi, lakini nilihubiri siku ile na watu wakabarikiwa sana na watu wakafunguliwa sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Mwambie jirani yako, Mungu anaweza kukutumia na wewe. Mungu anapotaka kufanya jambo liwe kubwa liwe dogo duniani, he uses people. Mungu majira haya katika andiko letu la msingi tulilosoma anataka kukamilisha kusudi la kumkomboa mwanadamu, na ilikuwa ni lazima amlete Yesu Kristo duniani azaliwe. Yerusalemu kulikuwa kuna watu wengi sana, mmoja wao akiitwa Mariamu. Binti Mariamu alikuwa binti wa kawaida, mshirika wa kawaida kwenye hekalu. Na wakati ule kumbuka ya kwamba wanawake walikuwa part of the temple, lakini walikuwa hawaruhusiwi kuingia hekaluni. Kwa hiyo alikuwa ni mwamini, lakini anaabudu kwa jinsi yao. Mariamu hakuwa tajiri, alikuwa ni mtu ambaye hata familia yake, unakumbuka hata wakati wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo hawakuwa hata na mahali, na alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini ghafla siku moja papa akatokewa na malaika Gabriel. Gabrieli ni malaika mkuu, huwa anapotumwa kuna jambo kubwa. Paa akashuka kwa mwanamwali Bikira Mariamu akamwambia, salamu Bikira Maria uliyejaa neema. Mariamu akashangaa, hii salamu ya namna gani? Lakini ikamsitua zaidi alipoambiwa, tazama, mstari wa 31, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Ndipo Mariamu akasema, ha, we baba, litakuwaje neno hili? Maana simjui mume. Kumbuka alikuwa ameposwa, anasubiri harusi, labda kamati ya harusi imeundwa, anaisubiri siku ile kwa furaha kubwa sana. Malaika anamwambia hivi, utachukua mimba. Ndio maana anasema, sa litakuwaje hili neno? Sasa fikiria, Mariamu huyu ni mjamzito sasa, lakini hii mimba ni ya kipekee sana, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka uingie kwenye viatu vya binti huyu Mariamu, ambaye sio Mariamu wa mwaka 2020, hapana. Tunazungumza habari ya Mariamu wa miaka 2000 na zaidi iliyopita. Mariamu ambaye alikuwa ni Myahudi, na kwa culture ya Kiyahudi ilikuwa so serious, huwezi kupata mimba kabla hujaolewa. Sio Mariamu wa mwaka huu, miaka ambayo tunaishi sasa, watu kupata mimba bila kuolewa it's not an issue sana sasa hivi, na siku hizi watu wanapata wanazichomoa. Na endeleeni kuzichomoa. Kuna siku mtawakumbuka hao watoto. Nimesimama kwenye madhabahu hii, utakumbuka. Nyinyi ambao tayari mlichomoa, Bwana wasamehe na awafutie hiyo adhabu. Lakini wewe ambaye unasikia ujumbe huu ukaenda ukachomoa, kuna siku utahitaji uwe mtoto. You will remember all those babies that you killed. Miaka hiyo ilikuwa si mchezo. Eti binti wa Kiyahudi anarudi nyumbani, baba, mimi kwa bahati mbaya wafa. Nasema wakati huo, sio sasa hivi. Jamani, amina.
Haleluya. Unajua kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22, ile sura yote kwanza pale Musa anazungumza habari ya sheria. Anasema ikitokea kijana amemwoa binti, halafu walikuwa na taratibu zao, sio walikuwa wanafanyaje bwana? Wanakagua kama ni bikira au sio nini, sio bikira. Sasa yale maandiko yanaonya, anasema ukamsingizia ya kwamba huyu binti hakuwa bikira na ikathibitisha alikuwa bikira, wanasema ya kwamba wewe bwana utapata adhabu. Wala wanaume walikuwa wanaadhibiwa kidogo sana, sijui kwa nini ile culture. Aliambiwa si utalipa shekeli ngapi na nini na nini, lakini wanasema hivi, ikachunguzwa ikaonekana ni kweli. Sikiliza adhabu yake, mstari wa 20, Kumbukumbu 22:20. Lakini ikiwa ni kweli neno hili la kutokuonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje ya yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe. Sasa unajua kwa nini nasema haya? Nataka uelewe Mariamu aliposema hivi, wewe unanitakia nini? Yaani aliposema, yaani ni kama alikuwa anasema hivi, unanitakia nini? Litakuwaje hili jambo? Wazazi wangu nitawaelezaje? Yusufu nitamwelezaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikupa maono makubwa, Mungu akikupa ndoto kubwa, ujumbe wake ni kama ule ule ambao malaika alimwambia Mariamu, usiogope. Na mimi leo nasimama kuambia hivi, usiogope kuwa na ndoto kubwa, usiogope kuwa na maono makubwa, usiogope kuwa na mipango mikubwa, usiogope kuwa na malengo makubwa, usiogope. Jamani, amina. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakujia juu yako, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wake, asema Bwana. Bwana akikupa ndoto, Bwana akikupa maono, ana uwezo wa kuyasimamia hayo maono yakaenda kutimia. Wanadamu wanaweza asielewe, lakini yatatimia. Wanadamu wanaweza kukucheka, lakini nataka nikwambie ya kwamba yatatimia. Sema amina. Nyumbani mwa Bwana piga kelele. Nataka leo upokee. Kama nilitamka miaka ya nyuma hapa ya kwamba kuna watu wataanza kuwa na mabiashara makubwa, kuna watu watakuwa na, ninaona ndoto hizo zinaanza kutimia kwa baadhi yenu, na ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ikawe hivyo, nasema hivi, ikawe hivyo na ikawe hivyo. Mimi sijui wewe, lakini mimi nasema hivi, wewe ukifanikiwa mimi nafurahi sana. Kuna watu wakiona mchungaji anaendesha gari kaiba, akijenga nyumba kaiba. Sasa jamani, sina wewe si uwe mchungaji tu uibe kama zinaibiwa kirahisi namna hiyo. Mimi nasema hivi, ukijenga nyumba nafurahi sana. In fact ninawaombea Mungu awainue kutoka utukufu hadi utukufu. Jamani, amina. Na kama unavyomwamini Mungu wewe, na mimi namwamini Mungu, na mimi ataniinua kutoka utukufu hadi utukufu. Jamani, amina, watu wa Bwana. Hebu piga kelele, sema haleluya. Glory to God. Nataka tuondokane na dhana zisizo sahihi. Hivi tunajifunza nini kwa habari ya Mariamu na kumwamini Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana? Jambo la kwanza, ukikutana na hali isiyowezekana, huo ni wakati wa kumwamini Mungu awezaye kufanya mambo yasiyowezekana. Kwa sababu ukikutana na jambo ambalo wewe unaliweza, umhitaji Mungu. Simhitaji malaika kuja kunisaidia kugeuza hii speaker. Unapokutana na situation na jambo ambalo lina challenge akili yako, ni kama Mariamu anasema litakuwaje jambo hili, na wewe unasema litakuwaje jambo hili, watanielewaje, watanifikirije? Lakini wewe unaelewa ya kwamba uko sahihi. Nataka nikwambie kwamba huo ndio wakati Mungu anapendaga sana, kwa sababu wakati wa mambo yasiyowezekana ni fursa kwa Mungu kujitukuza, ni fursa ya Mungu kuonekana, ni fursa ya Mungu kuitwa Mungu. Haleluya!
Sababu kama unaweza wewe, you don't need God. Sasa kwa nini wakati mwingine mara zote Mungu anapokuja na ndoto, hata kama kwake yeye anaiona ndogo kiasi gani, kwako wewe unaiona kubwa? Kwa sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza, Mungu ni mkubwa sana kuliko ufahamu wetu. Kwa hiyo kila analolileta kwetu sisi ni kubwa kuliko sisi. God is bigger than us. So everything he brings is bigger beyond our understanding. Hata kama kwake anakaona na kitu kanini jamani kadogo. Yani Mungu alipoumba dunia alitamka tuna iwe, so simple na iwe. Wayahudi waliita kohal, creating out of nothing, yani kuumba kutoka katika hapana. Na ndio maana hakuna mtu anayemiliki kitu, kwa sababu mmiliki halali ni yule ambaye ana kitu hakukipata kwa mtu yoyote. Lakini sisi wote kwa namna moja au nyingine tumekipata kutoka kwa Bwana. Hata kazi ulionayo umeipata kutoka kwa Bwana. Alikusaidia ukasoma, umeipata kutoka kwa Bwana. Nasema hivi, umeipata kutoka kwa Bwana. Wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, mali yako ni mali ya Mungu, kazi yako ni mali ya Mungu, watoto wako ni kazi ya Mungu, ni mali ya Mungu. Kama unaamini sema amina. Watu wa Bwana ni mali ya Mungu, wewe ni mali ya Bwana, kwa sababu Mungu ndiye alisababisha uwe navyo hivyo vyote. He created out of nothing. Alitamka tu na iwe. Kwa hiyo kila analolileta, kila ndoto analoleta kwako wewe lazima utaiona ni kubwa kuliko. Anapomwambia Musa nenda kawakomboe wana wa Israeli, Musa anasema this is too big to me. Kumbuka ya kwamba Musa alikuwepo kule, alikuwepo ikulu, na kuna wakati alijaribu kuwakomboa wana wa Israeli kwa akili yao. Soma vizuri Biblia. Alimuona jamaa wanapigana Wayahudi kwa Myahudi na Misri, akaenda akamuua Misri akamfukia. Alikuwa anajaribu kuanza kuwakomboa jamaa zake. Siku nyingine akawakuta Wayahudi, yule yule jamaa. Unajua kuna mabraza wengine ni wagomvi, unamwamulia kumbe ni mgomvi ni yeye. Na yule jamaa alionekana kwa asili ni mgomvi, maana aliamuliwa hapa akakutwa anapigana na braza mwenzake, Myahudi mwenzake. Musa akasema jamani, kwa nini? Akasema unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri eh? Aish. Musa alijaribu akajitambulisha kwamba mimi ni Myahudi. Nini kilitokea? Akafukuzwa ikulu, akawa hana mahali pa kwenda, akaenda Midian jangwani, huko akalelewa na mzee Yethro, akapata na mke hapo hapo, mahali kuchunga mbuzi. Ambaye wewe huna chochote, huna baba, huna mama, kwa hiyo kachunge mbuzi na kupa mtoto. Chunga mbuzi, yule jamaa chunga, ameshajikatia tamaa kabisa. Ghafla Mungu anamtokea kwenye kichaka kinawaka kiteketei, anamwambia hivi, rudi kule kule. Anasema hiyo mimi kazi sifanyi, it is too big to me. Lakini kwa Mungu kuwakomboa wana wa Israeli lilikuwa ni jambo dogo sana. Sema amina watu wa Bwana, sema amina watu wa Bwana. Lakini jambo la pili, kama jambo liko ndani ya uwezo wako, umhitaji Mungu. Utasema ni akili yako imefanya, ni elimu yako imefanya. Changamoto zinapokuja pia inakuwa ni fursa ya Mungu kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati tunapata shuhuda, nilipita kwenye 1 2 3, Bwana alinisaidia. Lakini jambo la pili, ili mambo yasiyowezekana yaweze kuwa yanawezekana, chagua kuliamini neno la Mungu. Mariamu alipoambiwa utapata mimba, akasema itakuwaje? Akaambiwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mpaka hapo haka kabinti kakawa kwenye changamoto. Should I believe huyu malaika? Inawezekana kweli? Na ndio maana imani ni vita. Imani ni kufanya maamuzi. Ukisikia mtu ameokoka, amepambana, alafu ukasikia ameishia kwa mganga wa kienyeji, maana yake ni kwamba amepambana kwenye kichwa chake akashindwa ile vita. Ai, haiwezekani. Nasikia kuna fundi ameambiwa subiri, mngoje Bwana. Amemngoja, lakini kichwani ameshindwa vita. Kwa Kwa sababu imani ni vita kati ya hali halisi na neno la Mungu. Mariam alikuwa anajiuliza, hivi itakuwaje? Huyu jamaa nataka nikauawe. Nitamwambiaje mume wangu Yusufu ya kwamba eti nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Nitamwambiaje baba eti nina mimba kwa uwezo wa Roho? Nitamwambiaje jamii? Kuhani yule nitamwambiaje? Lakini sikiliza maneno aliyoyasema katika mstari wa 38, akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kuna umuhimu sana wa kuliamini, na ndio maana tunalihubiri, na ndio maana tunakutaka uitikie amina, kwa sababu amina maana yake na iwe hivyo. Lazima kuwe na kukubaliana na neno la Mungu. Muujiza hauwezi kutokea pasipo neno la Mungu. Lazima liwepo neno la Mungu. Lile neno unapoliamini, lile neno lina nguvu ya kwenda kuumba jambo, linakwenda kutokea. You believe the word, na lile neno linakwenda kuumba. Aliposema na iwe hivyo, neno likaingia ndani ya mwili wake, likaumba. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hili neno ni la msingi sana. Hakuna kitu kinafanyika nje ya neno. Lazima kifanyike ndani ya neno. Na iwe hivyo Bwana. Lakini jambo la tatu, usimweleze kila mtu unapoambiwa na Mungu mambo makubwa ambayo anataka kuyafanya. Kwa lugha nyingine nikasema hivi, usimweleze kila mtu ndoto yako. Na hii ndio tofauti kati ya Mariamu na Yusufu. Yusufu aliota ndoto. Ndoto ile zilikuwa si ndoto za kawaida, ilikuwa ni maono ambayo Mungu anasema naye jinsi atakavyokuwa. Anamwambia utakuja kuwa wewe mkubwa kuliko kaka zako wote, na baadaye akamwambia utakuwa mkubwa wewe kuliko baba yako na mama yako. Huyu anaambiwa utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tofauti yao ni nini? Sioni mahali, nimesoma tena na tena na tena na tena na kurudia ili nisije nikakosea nikasema uongo hapa. Sijaona mahali Mariam anatoka pale anaenda kuambia watu, jamani, wasichana wenzake, Bwana asifiwe, leo nimetokewa na malaika ameniambia nitachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Akanyamaza, hata mume wake hakumueleza, hakumueleza baba yake, hakumueleza mama yake. Kuna wakati Mungu anapokupa mambo makubwa anataka ukae nayo, kwa sababu kuna watu ukiwaambia hawatakuamini. They will never believe you. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Waambie watu ambao unawaamini. Nilikwenda kuhubiri Mwanza, ile kanisa liko karibu na chuo kikuu, na nikavutiwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anakuja Jumatano, Alhamisi kwenye zile semina, alikuja siku zote, alikuwa anakaa mbele, lakini nilivutiwa, alikuwa smart yule jamaa, anapiga suti yake vizuri, ukiona begi yake. Sasa mimi nikawa namuuliza mchungaji, huyu ofisa gani? Akaniambia huyu ni mwanafunzi tu wa mwaka wa kwanza wa Sauti hapo. Sasa jamaa yuko vizuri bwana, yaani yuko so smart. Sasa baadaye nikapata nafasi ya kuongea naye. Nikamwambia, sasa umenibariki sana. Sasa kwa nini mchungaji? Nikamwambia you are so smart. Yaani Jumatano mpaka Jumapili umepiga suti kali. Akanambia, Pastor, nina ndoto, sijawahi kumwambia mtu. Nahisi naweza nikakuamini kukwambia. Nikamwambia ndoto gani? Akasema hivi, ninaamini kuna siku moja nitakuwa rais wa nchi hii. Unaona, hata mimi mchungaji nikasema moyoni, nikasema wewe. Lakini nikajikaza tu. Ushawahi kwenda kwa daktari, unaumwa kweli, anaangalia anasema mwenzangu, lakini daktari anapotezea tu. Okay, no problem. Lakini muone anasema hii tatizo hii. Madaktari Hawaruhusiwi kuonyesha kwamba there is a problem kubwa sana. Wao wastukagi, lakini watu wale wanasema leo Isaiah amekuja mtu pale amejeruhiwa sijui. Wakati fulani tulikuwa tunamshirika hapa mmoja akapata ajali ya pikipiki. Hapo hii njia ya kwenda kwa Mtoni, pa na gari pa pa vuruga vuruga. Yaani mimi nimekwenda kumuona. Natetemeka. Daktari, no problem, anasafisha. Lakini mtu ametulia kimya hivi, no problem. Pale hakusema, lakini baadaye akaniita ofisini. Akaniambia, mchungaji, huyu kijana hali mbaya sana. Msipompeleka Dar es Salaam hapa atafanya nini? Atakufa. Na ndio maana tunasema hivi, you need people. Pale hakushuka malaika, ni mimi mwanadamu nikahamasisha kanisa, tukakodi chata. Yaani tulikodi kachata hapa, tukampeleka Dar es Salaam, tukaokoa maisha ya Mlawa. Mpaka leo anaendelea, yu hai, ni fundi umeme. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Nataka upige makofi, nataka uelewe kwamba we need each other. Sasa siku moja Mlawa ndiye amefanya fitting ya nyumbani kwangu. Sasa mimi napata picha ile ya na aliumia kichwa, nikamwambia Mlawa, kweli umeme usije ukatuunguzia nyumba. Ananiambia mchungaji, mbona uko vizuri tu? Jamaa ananiambia mimi nataka kuwa rais. Kwa hiyo nikajikaza, nikamwambia na iwe hivyo, piga magoti nikuombee. Kweli nilikuwa naomba, lakini na mashaka. Ndoto zako ni zako jamani, amina watu wa Bwana. Kuna wakati mchungaji anaweza asiziamini, shikilia ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. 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 Kwa sababu Bwana analeta ndoto sawa sawa na misuli yako ya imani. Na kuna watu wana misuli ya imani wanaweza wakawazidi wachungaji. Jamaa akajamaa kana misuli ya imani, kanaamini katakuwa karaisi. Mimi nikaomba ile fomu, Baba, katika jina la Yesu, raba shanda na iwe hivyo, amina. Miaka zaidi ya 8 iliyopita hivi ninavyozungumza, yule kijana ni diwani, na mwaka huu amechukua fomu ya ubunge. Anasema hivi, anasema hiyo siri sijamwambia mtu yote, ni wewe tu, na ndio maana sitaji hata jina lake, na nimeshare naye kwamba nitatoa ushuhuda huu, sitataja jina lake. Anachukua fomu ya ubunge, na Mungu akupe hicho kiti katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umetuchallenge. Wakati unapoamini mambo makubwa, wakati mwingine watu wanaweza wasielewe. Mariamu hakupiga kelele. Yusufu alianza, nimeota, akiota tu asubuhi, nimeota. Ameamka asubuhi, nimeota. Watoto vijana wanamuuliza, umeota nini? Ambaye nimeota masuke makubwa sana, mengine membamba sana, halafu masuke yale yameinama. Wayahudi hao walikuwa wanajua kutafsiri ndoto, wakasema ina maana sisi kaka zako tutakuabudu wewe. Anasema ndio Mungu, mimi sasa nifanye, ndio Mungu. Wazako akamwambia subiri tuone kama hivi ndoto vyako vitatimia. There are always dream killers. They will kill your dream. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakachukua. Kanakuja siku machunga akasema ndo haka kaotaji, na sikute kamekuja kututabiria na hapa. Kamata yeye tupa kwenye shimo. Kaka yake wa baba moja mama moja akaona huruma akasema jamani, bora tumuuze, chukua uza. Ni kweli alifikia kwenye ndoto yake, lakini alipita makubwa sana. Sio lazima upitie mashimo, upitie kuuzwa, upitie tabu. Mungu anatamani ufikie ndoto yako bila hayo mashimo. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Mariamu hakumwambia mtu. Akakaa chumbani akasema nikimwambia Yusufu hataelewa, nikimwambia mama hataelewa. Akawa amekaa tu, lakini mara mabadiliko yakaanza kutokea. Kuna wakati watu hawataelewa ndoto zako mpaka mabadiliko yaanze kutokea. Unaona nguo zinaanza kubana. Yusufu akasema mbona nguo zinakubana? Mbona kuna tofauti? Aya, akasema nimeelewa. Akataka amwache. Kwa nini? Kwa siri.
Kuna watu hawataelewa. Hata baada ya pale Mungu akasema na Yusufu, akapata shahidi, akapata mtetezi, asiuawe. Mungu amesema na mimi ya kwamba hili ni jambo la Bwana. Kwa hiyo akawa anamtetea. Wazazi wakija juu, anasema hapana, Bwana amesema na mimi, haya ni maono ya Bwana. Kuna wakati atakupa mtu mmoja ambaye atasimama na wewe, atasema na kuunga mkono, na kuunga mkono, ninaelewa. Jamani, amina watu wa Bwana. Oh! Lakini unadhania watu wote waliamini? Jamani, kuna vituko duniani. Eti kapata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yusufu mjinga sana, anaye anaamini mitaani. Na walikuwa wana haki kwa sababu hawajasikia kutoka kwa Bwana. Mariam ameshasikia, Yusufu amesikia, lakini watu Na ndio maana hata baadaye walikuwa wanamuita Yesu mwana wa nani? Wa Yusufu. Baba yake si huyu hapa na mama yake. Someni vizuri Biblia. Watoto ndugu zake sawa, si mtoto wa Yusufu huyu, seremala. Hata baada ya kuzaliwa mamajusi wamekuja, watu wengine waliendelea kusema hakuna. Kuna watu hawataamini muujiza wako hata baada ya kuzaa, lakini acha ukue. Yule mtoto akakua, Biblia inasema akaongezeka katika kimo, akaongezeka katika busara, akimpendeza Mungu na wanadamu, akaendelea. Siku moja akatokea, akabatizwa, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Mashahidi wakaongezeka, Yohana akaongezeka, waliokuja kubatizwa wakaongezeka, wakawa wanasema ni kweli Mariamu, ni kweli alipata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mna ushahidi gani? Tumesikia sauti. Jamani, amina watu wa Bwana. Tulikuwa kwenye ubatizo tukasikia, akaja yule kijana wa Mariamu kale kaseremala kalipobatizwa, tukasikia mbingu imefunguka, tukasikia sauti, this is my son, huyu ni mwanangu mpendwa, nipendeza yeye. Kuna watu hawataamini maneno yako, achana nao, subiri mimba itungwe tayari. Kuna watu hawataamini mimba yako, achana nao, subiri mtoto azaliwe. Kuna watu hawataamini, achana, huyo mtoto atakuwa.